Naam, karibu tena mtazamaji, ambapo leo mgeni wangu studioni ni kijana ambaye tangu alipozaliwa na kulelewa hadi akafika miaka 24 alijua kwamba yeye ni msichana, japo alikuwa akijishuku kidogo, lakini kwenda hospitalini kathibitishwa kwamba yeye ni mwanaume. Ni changamoto zipi ambazo anazipitia kufikia sasa? Tulipofikia ni kwamba anatueleza kwa miaka 4 aliyokuwa shuleni hakuna hata mmoja aliyegundua chochote kumhusu. Karanja, ilikuwaje? Umetueleza haukuwahi kuvua nguo mbele yao, lakini tunajua kule katika shule ya mabweni watu huoga pamoja, wanavaa nguo pamoja. Ulikuwa unafanya nini tofauti?
Okay, I was like, nilikuwa huyu fella mwenye normal time ilikuwa kuamka shule ilikuwanga 5, but me I used to wake up at 3. Apiga shower, alafu so mostly in our school classes zilikuwa zinaposhwa nini lights. So mi naenda nasoma like 1 hour, alafu sasa na nini napiga nalala hapo kwa desk. Yeah.
Kwa hivyo hukuwahi kuvua nguo mbele ya mtu yeyote kwa sababu ulikuwa unajishuku.
Hamna mtu yoyote anaweza thibitisha. Naam.
Naam.
Yeah.
Alafu kuna mtu ambaye ulimwamini shuleni ambaye labda ulikuwa ukimwambia ama kumuuliza maswali, kwa sababu ulitueleza kwamba ulikuwa ukiangalia wasichana wengine unaona tofauti. Kuna mtu uliyemwamini ambaye ulikuwa ukimuuliza maswali?
I thought this hii ilikuwanga was a nini something very unique because kwa over 400 student or 500 I'm the only one unique. So I have, if I'm unique, wacha nifiche hii secret, let me keep it to myself. And that's what I did. I never trusted anyone. No one ever knew anything. They just thought that aka nika kijana, siku yake ikifika ya kumea, nikademka kijana, ka siku yake ikifika ya kumea, katamea like any other lady.
Na mwaka wa kwanza ukapita haujapata hizo ama hivyo viungo vya kike.
Naam.
Mwaka wa pili haujapata.
Naam. Naam.
Kisha
Sasa nikaingia form 3.
naam.
Sasa nilipoingia form 3 ndo nikafukuzwa shule kwenda karo. Sasa wakati wa kurudi, before nirudi all over, sasa I don't know what happened because that's the time I had the self realization. So that the sasa ile knowledge mzuri ya kujua mimi si msichana. So nikakata hata baada ya karo mzazi, sasa my grandmother kupata school fees, nilikataa kurudi shule. Nilikuwa nataka nielezee why I'm not like any other girl mwenye naona kwa shule.
Naam.
So she just gave me an answer that mimi niliona I don't need to blame anyone in the whole saga. So aliponiambia daktari walikuona but waliamua you need to develop first because we don't want to assign agenda to you that later may change, alafu already umeshaenda vitu ka operation.
Naam.
So nikaona okay, it's true, I don't need to blame anyone. So nikaamua kurudi shule. Yeah. Sasa hapo ndo nilipata ile sasa a real self realization of mimi ni nani.
Naam.
Naam.
Na lakini bado ukanyamaza kimya, haukuambia mtu mwingine, na bado unaendelea tu kuketi na wasichana wengine na hakuna chochote.
Nikanyamaza kimya kabisa. Kabisa.
Nakumbuka ukinieleza kuhusu wakati wasichana wengine pale kwenye mabweni wanatumia zile taulo za hedhi, mtu anasema nisaidie.
Naam. Naam. Ndo. Naam.
Wewe pia ulikuwa ukiomba ama ulikuwa ukiwaombea?
Hapana. The funniest thing, mimi nilikuwanga na moja ile niliendaga nao admission because you see my parent thought that I was a hermaphrodite, so alikuwa anasema a reaction might come. So na mimi nika believe. So lakini ile nilikuanga nayo, so one day a certain lady alikuja akaangalia box yangu, niambia kayo unakuwaga na pads. Sasa kuangalia na niambia hii kitu mpaka ime expire bwana. So I did shy because of the person ana, okay, I'm in form 3, huyu mtu ana expect niko already I'm going through what normal lady goes through, but I'm not.
Naam.
So nikamwambia, oh, usijali, ikifika wakati wake kutumia, wewe weka hapo nitatumia. So and then people had this trust in me. Sasa hapo ndo sikuwa jua ati what is okay, ati a heavy flow na light flow. So I recall one lady ndo alikuja akaniambia, okay, I was the deputy head girl, nikuwa form 3. Sasa akakuja akaniambia niko na shida, I have a heavy flow na sina pad. Na alikuwa, so sometimes nilikuwa na late kupeleka the dormitory keys kwa nini administration. So nikamwambia we need to nini, so that time sikuwa nazo. So there was a certain lady alikuwa anaitwa Jacqueline, I can't recall the other name, Jacqueline Wachira.
Wachira.
So ilibidi nimuombe huyu msichana, but sasa yeye alifikiria labda ni yangu, lakini mimi hapana, sikuwa nipata kitu kama hiyo. Hata sijui ni nini, naona tu.
Na anasema kwamba alikuwa ni kama mnamwamini sana, mnajifeel mko ni kama mko safe mkiwa karibu naye. Sijui ni kwa sababu gani ambapo mlikuwa mnataka kuketi na yeye, ama mkienda michezo mnataka mkae karibu na yeye.
Naam.
Normally mwanaume yule mwingine yeyote anajipresent kuwa very courageous na very, ukiwa around him unasikia kweli uko secure.
Mm.
Alikuwa very courageous, by the way.
Mm.
Na kitu moja ambayo ili stand out kwake sana ni kwamba alikuwa very disciplined.
Mm.
Ili mpaka afikie kufanywa, maanake tukitoka sasa kidato cha nne tulimwacha amefanywa deputy kiranja mkuu.
Mm.
So ili ufikie hapo walimu wakuchague kuwa kiranja mkuu, walikuwa wamekuangalia sana tabia zako, mienendo yako, na ilikuwa ishawaridhisha hivi kwamba wanamchagua.
Mm. Mm. Mm.
Mahali ambapo mimi nakumbuka tu boy alikuja kuwa suspected kuwa ni mvulana ni wakati tulikuwa tunaenda games.
Naam.
Alikuwa yuacheza football na alikuwa mzuri sana. Football is the only game tulikuwa tunaenda mbali sana.
Mm.
Unajua ile kuqualify.
Naam.
Mimi on the other side nilikuwa nacheza handball. Sasa handball na football zilikuwa zinaenda games pamoja. Sasa tukiwa kule games, kuna tukishinda wanafunzi wa shule zingine kama Njenga Karume ama Molo 220 walikuwa wanasema kwamba Kambala wameleta mvulana anawachezea football. Na sisi tulikuwa tuna argue, tunamwambia hapana, nyinyi mnasema hivyo kwa sababu mmeshindwa. Huyu ni tomboy ambaye ni msichana ambaye tu ana tabia za kike, lakini ni msichana, na wacheni kusikia wivu manake mmeshindwa.
Mm. Mm. Kwa hivyo nyinyi ndio mlikuwa mnaenda pale kumtetea.
Wale ndio walikuwa na suspect. Sisi tulikuwa wakali, tulikuwa Kambala Girls tulikuwa very tough.
Mm.
Tulikuwa tunamtetea, tunasema hiyo ni wivu mnayo.
Mm. Unanieleza kwamba ilifikia wakati pia wasichana baada ya hawa kuondoka, kuna wasichana ambao walibaki shuleni wakaanza pia kukuandikia barua.
Naam.
Ilikuwa ni barua za nini?
Okay, nilikuwa kwanga sasa after ile self realization. So from kitambo, okay, I was attracted, but in my mind sikuwahi jipia ile nafasi ya kutaka ku entertain ladies in terms of sexual and everything.
Oh, kwa hivyo hata shuleni ulikuwa ukitamani wasichana lakini unashindwa kujieleza.
Yeah, that one, but okay, no, sikushindwa kujieleza. I knew I needed, after ile self realization, I knew I needed the certificate, and I needed to attain that certificate, lazima ningekuwa disciplined.
Mm.
So in my mind I always used to tell myself, hapana, ikifika ni some sexual act or anything, I don't need to go that, yeah, to go that far.
Naam. Mm. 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 Mm.
So it's like at that time nilikuanga, I used to attract a lot of girls.
Mm. Mm.
So mpaka nilikuwa napatanga love letters, and it was not only from one lady, because I know right now they are ladies.
Mm. Mm.
So at that time haikuanga msichana mmoja. I used to get, cause nakumbuka ndo nikuje nijulikane na mwalimu, nilipatikana na ile polythene ya black, siwaelewa, imejaa letters, but they were love letters.
Mm.
Yeah.
Walikuwa wakikwambia nini?
Sexual act, it's like I admire you, mbona uko handsome kuliko my boyfriend, okay, I like your lips, will you kiss me tonight, vitu, yeah, sexual nini content kwa hizo letters.
Ah? Mkiwa shuleni. Mm. Mm.
Yeah.
Na ukisoma hizo barua ulikuwa ukijibu?
I never replied any letter because I knew, okay, mimi nilikuwa najielewa, so I knew labda if I reply a letter it will lead to something.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hivyo wote uliwanyamazia na ukajitengana.
Hamna mtu niliai andikia letter, any love letter.
Mm.
I never replied anything.
Mm.
Yeah.
Na ukaendelea hivyo kisha ukamaliza shule.
Naam.
Ukiwa bado walimu, hakuna hata mwalimu mmoja alikuuliza swali lolote.
Okay, it happened sasa after kupatikana na hizo letters, the teachers had to dismiss me because they thought that I was trying to nini kuleta mambo ya lesbianism kwa shule, because they don't know mimi, they just think I'm a normal girl.
Mm. Oh. Mm. Naam. Mm. Mm.
So immediately wanapata love letters, and these love letters ni kutoka kwa hao wasichana wengine, so definitely that is lesbianism.
Mm.
So nikafukuzwa shule for the whole of second term, nikuanga form 4.
Mm. Mm.
So but mwalimu mkuu aliniita baadaye.
Mm.
Sasa baada ya kuniita, I was never open to anyone, so I talked only to my former business teacher, alikuwa anaitwa Miss Kemaro.
Mm.
So nikamwambia what I'm going through and everything.
Mm. Mm.
So akaniambia, what you need, just try to cling on, ukuwe disciplined, push on, maliza certificate, it can be changed.
Mm. Mm.
Yeah.
Oh, kwa hivyo ulimuelezea kila kitu, ulifungua roho ukamwambia mambo yote yaliyokuwa yakikutatiza.
Yeah, huyo nimuelezea. I did. Naam. Naam.
Naona maswali ni mengi yanayoingia hapa studioni. Kuna hata mmoja anauliza, katika maisha yako ya usoni, iwapo ungetaka kupata mke na kuoa na kuanzisha familia. Hilo utalijibu baadaye.
No.
Kwa hivyo baada ya kumaliza shule, uliwahi kuzungumza na mtu yeyote kumwelezea yale ambayo uliyapitia? Kwanza kabisa ulipata nini? Alama gani baada ya kumaliza?
I got a B minus. Naam, nilipata B minus.
Na vyeti hivyo mwelekezi wetu atavicheza ili tuweze kuona.
Naam.
Ulipata B minus, ulitamani kwenda chuo kikuu.
Naam. Naam.
Alafu ulijiunga na chuo kikuu.
La hasha.
Kwa nini?
Okay, so after sasa high school, immediately after high school, I thought that it will be much better and easier kwa community kuliko being in school. But it was far much nini worse kwa community, because nilikuwa na expect these people at least receive me with open arms. But so hao watu in their mindset walikuwa they were expecting that's what they call a normal transition. So you are a young girl, we expect you to be a lady. But yangu imetake an opposite nini turn. How comes you are a girl and yet you are a man now? You see? So these people wanaanza, they take you as an outcast, and especially now, like my mom, it's mentally challenged, she's mentally challenged. Alafu mimi pia I've not followed that protocol ya kukua kutoka kasichana kadogo nikuwe msichana.
Naam.
All of a sudden it is something else. So hawa watu, they did take me as an outcast in my village. So I felt that, okay, the easiest way to explain to these people that what they're taking me is something else, I decided, let me reach them through the social media. So the first, I wrote nene, nikaingia nikajiita Lovely James. So but a guy from just within my community told me, why is your name so homosexual? I think he's homophobic. So then I thought, okay, let me change the name. So okay, I thought, okay, you guys are taking me as an outcast. Okay, nimejikubali vile mnanichukulia, but accept me the way I am. So I decided, I came up with the word. Every social media, I'm accepted outcast. Hiyo ndo jina yangu. Yeah, because I felt that, okay, you are taking me as an outcast. Please accept me the way I am. Yeah.
Na jamii imekupokelea vipi kufikia sasa, tangu hata jamii, mitandao ya kijamii umejiita kwamba wewe ni outcast ambaye amekubalika?
No. No.
Je, hilo limebadilisha chochote?
Okay, ilimebadilisha to all, to, I can just say learned fellas. Okay, wale watu wanaelewa, in terms of sasa, like I have to use biological words to explain. Sasa unless nitumie hizo for somebody who is learned to understand, others will just tuonyeshe tuone na macho. They just, okay, they believe seeing, that is when they shall guarantee it is true. You are.
Ulikuwa unanieleza kwamba hata kule nyumbani kuna wale ambao wanakuja wanakuuliza, dadako alienda wapi?
Naam.
Na unawajibu vipi?
So, okay. So baada ya mimi kutoka shule nilienda kukaa na mamangu. So kwa ile mindset ya wale watu, they believed that okay, the woman had a girl, so we expect the girl now is a lady. Sasa kila mtu akuja kuvisit mamangu anamuuliza, wananiuliza, sister yako alienda wapi? Ule msichana mkubwa huyu mama alienda wapi? So najua okay, they are referring to me, na mimi sitawaambia ni mimi. Naambia bado anasoma ako shule, but inside I feel pain because it's true they are referring to me, but wakijua it will not be a positive result. What they'll just talk out badly about me. So I decided, okay, let me remain with the whole issues in myself. When waambie alienda shule.